Niseme alhamdulillah kwa sababu kila lenye kuombwa lazima lifanikiwe, kwa sababu ukiangalia mechi ya leo Coast timu nzuri na nimekuja kupambana naye, na ukiangalia Yanga ni timu kubwa, unaizungumzia international, unaizungumzia timu kubwa Tanzania, na sisi kama mashabiki hatuchoki kuishabikia Yanga na hatuchoki kuisupport Yanga kwa sababu Yanga ndio furaha yetu ya pili. Unaelewa? Kwa hiyo yote kwa yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeondoka na pointi 3 na magoli 3, japokuwa nimeruhusu goli moja kwa sababu ni kawaida ya mchezo. Kwenye mchezo kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Lakini Mungu yu mwema, nimeondoka na pointi 3 na magoli 3, 3-1. Yote kwa yote ningewapongeza wachezaji, ningepongeza benchi la ufundi pamoja na mwalimu, pamoja na mashabiki wote ambao wametoka kila sehemu na kuja kuisupport timu yao. Kwa hiyo game bado zipo zinaendelea kwenye hili kombe hili la CRDB. Mtani wangu amecheza jana, amepata pointi 3 na magoli 3. Ningependa pia kumpongeza kwa sababu mimi najua football na pia na uoga pia naangalia nje na ndani. Kwa hiyo yote kwa yote ushindi kwangu ni mzuri, na pia ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi zipo na zidi kuwepo. Kikubwa tu mashabiki ningependa kuwaomba ambao wametokea sehemu tofauti tofauti, hii ni timu yao. Japokuwa ilitokea changamoto ya dabi, kuna watu ambao walipoteza gharama nyingi sana. Japokuwa pia tulimpoteza mshabiki mwenzetu ambao alipigwa na shoti mbele yake nyuma yetu, na Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini pia ningewasihi mashabiki tuzidi kujitoa kwa sababu hii ni Yanga, na kama hii ni Yanga tupo kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo yote kwa yote ningependa kuwapongeza benchi la ufundi na wachezaji wote kwa ujumla, pamoja na sisi mashabiki, wanachama kindakindaki. Hii ndio Yanga brother. Tunaipenda Yanga na tupo kwa ajili ya Yanga. Mimi ninachotaka mimi nikutane naye finali. Ila ninachoomba tukutane finali na iwe hapa hapa. Unaelewa? Unataka yani mashabiki wa Simba na sisi mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, tujumuike wote kwa pamoja na tufike kwa wakati hiyo siku ambayo tukikutana finali. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itatokea day moja tutakuja kukutana. Sasa nikimbia kule NBC, nataka tukutane hapa kwenye kombe la CRDB.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.